Habari mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika mkate wa mayai, yani French toast kwa jina lingine, na bila kupoteza wakati basi tuende moja kwa moja kwenye video yetu na tuone mahitaji yetu kwa siku ya leo. Mimi nitatumia mayai mawili, lakini unaweza ukatumia mayai zaidi kulingana na idadi ya mikate ulionayo. Kisha nitaongeza sukari nusu kijiko cha chakula na nitaongeza chumvi kiasi kidogo sana kama theluthi ya kijiko cha chai hivi. Kisha nitachanganya vitu vyangu pamoja. Hakikisha ama kumbuka utatumia mahitaji mengi zaidi kama una mikate mingi zaidi. Na kwenye mchanganyiko wangu nitaongeza maziwa kijiko kimoja cha chakula na nitaendelea kuchanganya kama hivyo unavyoona. Hakikisha unachanganya mchanganyiko wako vizuri ili uweze kupata matokeo bora zaidi. Na kama hivyo unavyoona basi mchanganyiko wetu upo tayari. Hapa nitaenda kuandaa mikate yangu. Unaweza ukatumia mikate mizima, ila mimi leo nimekata mikate yangu nusu, lakini unaweza ukakata nusu hata mpaka robo. Baada ya hapo utahitaji frying pan yako kwenye jiko na utaweka siagi kama hivyo unavyoona. Kama huna siagi unaweza ukatumia mafuta ya kawaida, lakini siagi itaipa mikate yako ladha nzuri zaidi. Na kisha utaweka mikate yako kama hivyo inavyoonekana hapo kwenye mchanganyiko wako wa mayai. Utahakikisha imeloweka vizuri kama hivyo unavyoona. Utaigeuza upande wa pili na hakikisha mayai yameenea kote. Kisha utaitoa mikate yako na itakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kukaanga. Hakikisha unatumia siagi nyingi kama hivyo unavyoona, tumia siagi ya kutosha. Ukitumia siagi kiasi kidogo basi mikate yako itaungua na utakuwa umeharibu pishi lako. Na kama hivyo unavyoona basi utatumia moto pia mdogo mdogo sana, sababu ukitumia moto mkubwa mikate yako itaungua na itapoteza ladha. Na baada ya muda kiasi basi utakuwa unaitizama kama hivyo, na ikishabadilika rangi kama hivyo mikate yako itakuwa tayari na utageuza upande wa pili. Mambo muhimu ya kuzingatia ni kwamba usitumie kiasi kidogo cha siagi sababu mikate yako itaungua, lakini pia hakikisha unachanganya mchanganyiko wako vizuri ili mikate yako iweze kuwa na muonekano mzuri kama hivyo unavyoona. Na hapo basi mikate yetu ipo tayari. Unaweza ukaweka sosi yoyote kwa juu, ama unaweza ukaweka matunda, unaweza ukaweka chocolate, unaweza ukaweka chochote unachopenda. Natumaini umependa video hii, usisahau kulike, na kama hujasubscribe tafadhali naomba usubscribe.